Je, ili sasa tuende kwenye mabadiliko, si jambo jepesi asubuhi ukaamka katiba ikawa imebadilika. Yaani miezi mitatu hii ya uchaguzi ambayo tumeibakisha, mkakaa na majopo ya watu kuanza kuitengeneza hiyo katiba ambayo tunasema tunataka katiba mpya. Is impossible under the sun. Ninyi ni viongozi wa makanisa na ni viongozi wa misikiti, mnafahamu katiba ya BAKWATA unaweza kuibadilisha kwa siku moja? Katiba ya kanisa lote unaweza kuibadilisha kwa siku moja? Ni mchakato wa mabadiliko. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anasema kwenye hotuba yake pale bungeni, alisema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa itakuwa ni agenda ambayo lazima atakwenda nayo, ili mwisho wa siku kuanza kuona watu wanasema kitu gani, alafu wanaweza sasa kuibadilisha hiyo katiba. Wapo wanaosema ibadilike kabisa, tufute, ibadilike. Sasa taifa, ushahidi ni nini wa kwamba nchi yako ilikuwa ni nchi ya kikatiba? Lazima. Kwa hiyo hayo mimi sitaki kuingia huko, sio mtaalamu, lakini nataka mtofautishe. Kuna lugha ya kitaa na kuna lugha kwa mujibu wa utaalamu na kwa mujibu wa taaluma. Hizo zipo tu. Sisi askofu huyu si lazima tumng'oe tu. Lazima tumng'oe. Ehe, katiba inasema nini? Halmashauri kuu itakaa kila baada ya miaka 4 tangu alipochaguliwa, au labda au anaumwa to the ex maximum. Aha. Je, katiba hii imebadilika? Hapana. Mabadiliko yake yatabadilika muda huu kwa sababu wewe unataka huyu atoke? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zanguni, wataalamu wa Mungu, nyinyi ni wakandarasi wakubwa sana wa mambo haya. Mjue kabisa kwamba sisi tunapozungumza kitaa, tunazungumza kitaa. Na wewe ukijikoka kwenye ule mgogoro wa lugha za kimtaa, utajikuta tena hao wa mtaani wanakuvaa wewe sasa. Sasa mwisho wa siku akikuvaa wewe, wanakuwa kama wametukana taasisi, kwa sababu huku kuna wahuni, kuna watu wema, yaani huku ni mchanganyiko. Lakini kanisani huwa tunaamini kwamba angalau asilimia 90 ya watu waliokuja hapa wana hofu ya Mungu, angalau asilimia 90. Ingawa ukiweka pochi unakuta haipo wakati.